Karibu mtazamaji wa Gami TV Online. Mapokezi haya ambayo unayaona hayakuwa mapokezi ya msanii mkubwa wa kiwanda cha mziki nchini Tanzania, kwamba alikuwa ni Diamond Platnumz au Alikiba ama Harmonize na wasanii wengine ambao wamekuwa wakipokelewa kwa shangwe bab kubwa. Hakuwa kiongozi wa siasa mkubwa nchini Tanzania. Huyu ni mwanahabari aliyejipatia umaarufu mkubwa kupitia timu ya Simba Sports Club kama msemaji, na sasa ni msemaji wa timu ya wananchi. Nazungumzia Yanga, Haji Sunday Manara. Manara ni moja kati ya watu ambao wamewavutia watu wengi sana kushabikia mchezo wa mpira. Katika pitapita zake alifanikiwa kupita katika mji wa Makambako. Hapo ndipo alipata nafasi ya kupata mapokezi makubwa tena ya kihistoria katika mji wa Makambako. Unaambiwa hivi, baadhi ya wafanyabiashara walifunga biashara zao ili tu kwenda kumpokea msemaji wa timu yao Haji Sunday Manara. Wakati huu anaisemea Yanga, timu ya wananchi. Nimeona ni kusogeza na mapokezi haya yaliyopokelewa Haji Sunday Manara akiwa ni msemaji tu wa timu ya wananchi, lakini leo naye ana kijiji chake. Mitaa, barabara zilifungwa, bodaboda nao walikuwa msafarani katika kumpokea Manara. Kwa kifupi, mji ulisimama. Karibu Gami TV Online. Hapa ndo chimbo la matirio zote unazohitaji kuzifahamu na kuziona pia. Haji Sunday Manara ndo anaingia mjini Makambako. Hapo unapoona ni mashabiki wanashangwe wanakufa mtu wakishangilia. Haji Sunday Manara ndo anafika mjini Makambako, na hivi ndivyo ambavyo unaona gari yake nyeusi ile ikiwasili katika maeneo haya, wananchi wakiwa na furaha kubwa sana ya kumpokea kiongozi wao, msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara. Hii ndo gari ya Haji Sunday Manara, anaingia mjini Makambako.
Tusogee pembeni wananchi, wananchi tusogee pembeni. Ndego ndego wasigana moja hapo.
Wadau, ndugu zangu, nadhani mara ya kwanza mlikuwa mmenielewa. Makolo ndio wana tabia ya kukumbatia watu, si hatuna tabia hizo. Naomba tuvutike nyuma kidogo, Bugatti kila mmoja atamuona. Nimeongea katibu wenu, naomba mrudi nyuma. Huo ndio upendo wa wanayanga. Umeona?
Wananchi turudi nyuma, turudi nyuma wananchi,
Naomba.
turudi nyuma wananchi.
Wanangu wa Jangwani,
Wananchi,
Yanga
Somalia, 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 shika. Wananchi, Wananchi, Msamaria, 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 shika. Wakazi wa sokoni, kama wewe ni mwananchi, sogea karibu muone Manara. Kama wewe ni mwananchi, sogea muone semaji la dunia Mjerumani. Kama wewe ni mwananchi, kama wewe ni mwananchi, sogea muone Manara. Kama kisha mjini tunapita maeneo ambayo Msamaria anapatikana. Leo ni muuza vitembe koo anapatikana. Leo ndani ya Makambako tuko na semaji la dunia, namzungumzia Eli Haji Bugatti Manara. Sogea Nikolo, sogea Kolo pale Mjerumani, Mjerumani, unaona Makolo anapojificha, unaona Makolo anapojificha.
Kuliona semaji la dunia. Yes baba. Makolo amejificha. Makolo
Wananchi,
wananchi.
Msamaria shika, Msamaria shika, Msamaria. Tafuta parking, usiingie na bodaboda, usiingie na bodaboda. Wanangu, wanangu, piga kelele kwa Manara. Bodaboda wote hutaki kuingia, baskeli hutaki kuingia, bodaboda hutaki kuingia.
Makambako oye! Njombe oye! Daima mbele, daima mbele, wananchi. Wanayanga wenzangu, ndugu zangu wa Njombe na Makambako, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Salamu alaikum. Leo Njombe na Makambako mmenikomesha. Kweli nilishawahi kupata mapokezi makubwa sehemu nyingi Nikiwa peke yangu au nikiwa na timu yangu ya Yanga, lakini Njombe mmekomesha. Niseme neno moja tu, asanteni sana watu wa Makambako, Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kwa mapokezi haya, na niwaambie haya mapokezi mmeyafanya kwa sababu mimi ni mwananchi mwenzenu Yanga. Mmenipa heshima hii kwa sababu mimi ni msemaji wa klabu kubwa kupita klabu zote Tanzania. Mmenipa heshima hii kwa sababu Yanga ndio mabingwa wa muda wote wa Tanzania. Mmenipa heshima hii mkijua mmebakiza siku chache kabla ya kuchukua taji lenu. Mmenipa heshima hii kwa sababu Yanga ndio timu ya wananchi wa Tanzania.
Ebana, asante kwa kufuatilia Gami TV Online. Naomba subscribe kama ndo kwanza umekutana na YouTube channel yetu, ndo kwanza mambo yanaanza. Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.